Dhidi ya Young Africans, labda nani ambaye kwa upande wako kama Domina unaona kabisa labda mtu labda timu hii ambayo itakwenda kunufaika katika mchezo huo wa kirafiki siku hiyo ya kesho?
Timu zote zitanufaika, Fuga Njiwa. Kwa maana gani? Ukiangalia Rayon Sports, hii ni kama tournament yao fupi ambao wameandaa, ambapo ni siku yao, lakini pia wakaona isipitwe hivi hivi, wanaweka kasherehe kidogo na wanaenda kupata hizi mechi. Na pia kumbuka kwamba Yanga ni klabu kubwa sana barani Afrika, haijaanza leo wala jana, na tunafahamu kwamba ina mafans wengi sana pale Rwanda. Tuliwaona wakienda kwenye mchezo wao dhidi ya Al Merrikh ambao ulikuwa ni mchezo wa kimataifa.
Ndio.
Tuliona jinsi ambavyo watu walikuwa na vibe, lakini pia kuelekea katika mchezo sasa ambao wanakwenda kucheza leo, mimi Siku ya kesho, mimi imani yangu kubwa ambayo inanipa wote watanufaika, lakini Rayon Sports atanufaika zaidi.
Siku ya kesho.
Rayon Sports atanufaika kwenye upande wa viingilio ambavyo atavipata, lakini pia mi naamini kwamba hii inaweza kuongeza nguvu kwenye klabu. Pia atakwenda kunufaika kwa sababu amempata mpinzani ambaye anaenda kumpa upinzani halisi. Yaani ni mwanzo wa mwalimu kwenda kujua kwamba anaanzia wapi na kikosi chake na msimu. Kwa upande wa Yanga, wao manufaa ambayo atakao kuwa wameyapata, wameanza kupata international friend game ambayo inawafanya sasa mwalimu kuendelea kuweka kikosi chake sawa. Wote watanufaika, licha kwamba Rayon Sports atanufaika zaidi kwa sababu pia atakuwa akipata viingilio. Kwa hiyo mimi niseme tu mchezo wa kirafiki kati ya Yanga dhidi ya Rayon Sports ya pale Rwanda unaweza ukawa ni mchezo ambao wenye maana kubwa sana. Unaweza kuwa si wa kirafiki tu. Kwanza ni mchezo ambao unaweza ukaenda unaendelea kujenga mahusiano mazuri na vilabu kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, na kama unaenda kujenga mahusiano mazuri, kwa hiyo mimi nategemea pia kuona mazuri katika mchezo huo. Na unajua hakuna kitu kizuri, Mfuga Njiwa, kama kwenye timu msimu unaanza, mwalimu ni mpya afu anaenda kupata tough game kama hizi. Kwa hiyo anajua kabisa ni jinsi gani atapanga kikosi chake. Kwa mfano ukiangalia Yanga, kwenye eneo la kiungo ameondoka mtu kama Khalid Aucho ambaye tunajua alikuwa ni top na alikuwa ni mchezaji ambaye wa kutumainiwa sana. Alikuwa ni first 11 ya walimu wote waliokuja Yanga miaka hivi karibuni. Miguel Gamondi ambaye yuko Singida Black Stars alikuwa akimtumia sana, lakini pia Ramovic naye alikuwa akimtumia sana, Miloud Hamdi naye amekuwa akimtumia sana. Kwa hiyo kwa maana hiyo mimi naweza kusema kwamba mchezo huu wa kirafiki ambao Yanga anakwenda kucheza una maana kubwa sana kwa upande wao na unaenda kutengeneza mahusiano mazuri na vilabu kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Bwana sawa, Aisha, wewe msikilizaji pia unaweza kutuandikia kupitia 0714 840.